Chini kutakuwa na barabara za pembeni ambazo zinamwezesha mtu kuelekea Kariakoo ama kuelekea Kongowe. Pia kutakuwa na alama za barabarani ili kuelekeza watu waweze kupita njia sahihi. Asante na karibuni.
Mambo mazuri yanakuja, na leo nathubutu kusema kwamba yajayo ni mema zaidi. Tuna mipango thabiti, tuna mipango madhubuti, tuna utaratibu wa kupata fedha kwa ajili ya kuijenga nchi yetu kila upande. Kama mlivyosikia hapa, yuko bwana mmoja kule Uzi Ng'ambwa alisema toka wakati wa sultani kuna ahadi za kujenga ile barabara na daraja lao hayajafanyika. Sasa hivi mkandarasi yuko kazini anayejenga daraja la Uzi Ng'ambwa. Kwa kuendelea kudumisha amani, umoja na mshikamano, na ndio maana kila siku sasa tuko katika maeneo mbalimbali tukifungua miradi ya maendeleo ya kila aina. Leo tuko hapa tunaweka jiwe la msingi la flyover. Kwa hivyo mimi binafsi nimefurahi sana kwamba kwa mara ya kwanza katika visiwa vyetu hivi tunajenga barabara ya juu. Pale ninaposema kwamba tuwe tuna uongozi wa kuacha alama, na kusudia haya, hii ni alama ya kudumu. Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa kutuwezesha kuyafanya haya ambayo tuliwaahidi wananchi.
Lakini pia umeshaagiza tujenge bandari, kwa maana tujenge jet kwa upande wa Tumbatu, haijawahi kutokea. Wanakushukuru sana. Lakini wananchi wa Uzi Ng'ambwa waliokuwa wakilalamika kwa miaka mingi sana, nao wametuma salamu, wanakushukuru sana. Wananchi wa Mndo Kizimbani Kiboji, barabara yao, wanakushukuru sana. Lakini wananchi wa Charawe Jozani Mkongoroni wanakushukuru sana. Lakini pia nimepokea salamu za wananchi wa Micheweni, wamefurahi sana. Barabara zinawekwa lami, zinamaliziwa sasa hivi na zitafunguliwa, na tumepanga ukazifungue mwenyewe.
Ujenzi wa barabara ya juu ya flyover hadi kukamilika kwake utagharimu jumla ya dola za Kimarekani milioni 19,10,501. Aidha, jumla ya fedha za Kitanzania bilioni 2 milioni 194 laki 797 zimetumika kwa ajili ya malipo ya fidia kwa wananchi mbalimbali ambao walilazimika kupisha ujenzi wa flyover hii ya Mwanakwerekwe.
Tuna mambo mengi umetufanyia kwenye miundo mbinu. Sasa hivi unatufungulia mabarabara ndani ya kipindi hiki cha miaka 61 na hatimaye leo hii flyover. Naamini Mheshimiwa, flyover hii na mameru meru yatakayokuwepo hapa ni majibu tosha ya miaka 5 inayokuja.
Kwa wananchi kuzidi kujenga imani. Mheshimiwa, tunakushukuru na tutaendelea kukuombea kwa Mwenyezi Mungu.